Baadhi ya wananchi wa mtaa wa Mtendeni, kata ya Kisutu, jijini Dar es Salaam wameiomba serikali kuweka taa za barabarani sambamba na kutoa elimu ya alama za barabarani kwa madereva wa vyombo vya moto. Lengo ni kudhibiti ajali hasa katika barabara ya mwendokasi. Hayo yamesemwa wakati wa kikao kifupi kilichowakutanisha viongozi mbalimbali akiwemo mbunge wa jimbo hilo Mussa Azzan Zungu, viongozi wa mtaa wa Mtendeni na wananchi wa maeneo hayo. Kwa upande wake, naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndiye mbunge wa jimbo la Ilala, Mussa Azzan Zungu, amesema elimu inahitajika kwa watumiaji wa barabara zote za mwendokasi zinazopakana na barabara za kawaida. Lengo ni wafuate sheria ili wawe salama zaidi.
Kutokuwa na sheria aina yote ambayo inawazuia hao mwendokasi hata kupunguza mwendo katika hii barabara. Wanaenda tu kwa spidi yoyote ile. Lakini utakuta hata sasa hivi tunapoongea hapa bodaboda zinapita kwenye hii barabara. Hakuna jeshi la polisi wala upande wa halmashauri, hakuna sheria ambazo zinazuia hata hizi pikipiki kupita katika hizi barabara, na ndio chanzo kubwa cha ajali katika hizi barabara. Sasa sisi tunataka mtusaidie nyinyi serikali na we mbunge. Na nakumbuka mheshimiwa ulifika hapa ukatuambia bwana wataweka taa za barabarani hapa, lakini naona hili jambo mpaka leo halijapata jawabu. Sasa sisi hatuna kumkimbilia, ni wewe mheshimiwa utusaidie, na sisi tuna imani kubwa na wewe. Lakini hili jambo mimi naamini kwamba ukilishikia bango wewe kama mwakilishi wetu, tutafika mwisho wa hili jambo. La kwetu mheshimiwa ndio hilo. Lakini upande wa pili, kama kuna ufinyu wa budget katika kuweka hizi taa, si tupo tayari kujitolea. Wananchi wa eneo hili tutajitolea na hizo taa zitawekwa. Lakini sasa kwa upande wa ushauri tunawategemea nyinyi kwamba tunaendaje na hili jambo. Asante sana mheshimiwa.
Mimi ni mwenyekiti wa usalama wa jumuiya yetu ya Khoja Shia ambao msikiti yetu ndio iko hapa, na kutokea tukio hiyo ya ajali ambayo inatokea, kwa kweli, kwanza neno mwendo kasi inatakiwa ifutwe na serikali mara moja, kwa sababu inawapa jeuri, inawapa kiburi madereva wanaoendesha hizo basi. Hiyo serikali inatakiwa itamke mwendo wa kistaha. Maanake huku mjini kasi unatafuta, unataka kuenda wapi? Njoo unawapeleka kwa kasi watu mbinguni, yani unawakanyaga, unawaua, unawapeleka huku. Kwa hivyo hii kwa kweli hii kauli lazima ichukuliwe kwa mikono miwili.
Kwa kweli kwa huzuni sana niseme kwamba mtaa wangu ndo unaongoza kwa ajali, na sababu kubwa sana nimeshaona kwamba mtaa wangu nimenyimwa zile taa ambazo wenzangu walizopewa, lakini kama hizo taa tungezipata basi italeta faida kwa wote, kwa sababu ni kweli wanavyosema, tunawaona bodaboda matatizo wanatupatia, lakini niseme kwamba tunawahitaji bodaboda, tunazihitaji sana, lakini sio hivi. Tunahitaji lakini sio hivi. Lakini na imani kwamba pakija taa na pakisimamiwa na uongozi, sisi wenyewe pia tunaweza tukasimamia, basi kila mmoja atashika sheria. Unaona? Kwa hiyo kifupi niseme kwamba niwashukuru kwanza wadau, wananchi wametokezea namna hivi na kusema kwamba sisi tuko tayari kuweza kusaidia na serikali kuu kwamba tunaweza tukaleta hii. Lakini pia niseme kwamba kukijapo na taa basi hakuna ajali itakayotokea. Niombe kwa haraka sana hili jambo lifikiriwe na taa ziwekwe mara moja. Kwa kweli niweze kusema kwamba naweza nikaongea, nimeshaanza kuongea kwenye mitaa yangu bodaboda, nawapa elimu sana kwamba jamani, tunawahitaji. Tunawahitaji kwa sababu ni usafiri wa haraka sana na usafiri wa urahisi. Lakini bodaboda zingine zinatoka nje na mitaa yangu, inawaleta watu kwenye mtaa wangu. Kwa hiyo nashindwa kuwapata wale ambao. Kwa hiyo niseme sasa kwa jumla, kwa vile lishafika kwa mheshimiwa mbunge, basi najua kwamba linafanyiwa kazi vizuri sana.
Jambo la kusikitisha sana kwa hizi ajali zinaendelea kutokea. Kama alivyosema Azim, sio swala tu la basi kugonga watu au kugonga bodaboda. Kuna basi wenyewe linaacha njia linaingia kwenye hoteli hapa, ilishavamiwa almost mwaka mmoja uliopita, na bahati hapa kutokea kifo. Lakini madereva hawa bado nidhamu yao barabarani sio nzuri.
Na hii ni udhaifu wa viongozi wa juu wa mamlaka hii kuto kutoa elimu au kuto kuchukua hatua kali sana za madereva wanakiuka taratibu. Najua barabara hii ina sheria yake, mwendo kasi wana sheria kama reli. Hii ni barabara yao na haruhusi mtoto mwingine kutumia. Tumeona hapa bodaboda zinapita, magari yanapita, ni utovu na ni uvunjaji wa sheria. Hiyo lazima idhibitiwe. Haimaanishi mwendo kasi upite kwenye maeneo ya makazi ya watu kwa spidi kubwa sana. Hata reli nchini zote zilizoendelea, reli za spidi mpaka kilomita 180, inapofika inaingia mjini au inapotoka mjini inatembea kwa mwendo mdogo. Hapa vile vile inawezekana kuokoa maisha ya watu, kuokoa abiria ambao wako kwenye basi. Dereva akamkwepa bodaboda au akamkwepa mtu anavuka barabarani akaingia kwenye nyumba ikasababisha hatari yake, ya abiria wake na yule ambaye yuko barabarani. Sasa polisi peke yao hawawezi, na ndio maana kwenye mitaa tuna kamati ya ulinzi na usalama ya mtaa ambayo iko chini ya mwenyekiti wa mtaa. Tuna polisi kata ambao haya ni baadhi ya majukumu yao kusaidia jeshi kubwa la polisi kuweka amani na utaratibu kwenye mitaa yetu. Nimwombe mwenyekiti wa mtaa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi ambao mko hapa mlisimamie hili. Viongozi wote wa wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama ya mtaa wawe wanapita kufanya regi. Task force ya hapa ya Shia niwapongeze sana kwa kazi nzuri mnaifanya. Majanga mengi sana tumeona mnaokoa watu. Tumeona mnavyosaidia wananchi wetu kwenye mafuriko na kwenye ajali mbalimbali. Na nyinyi vile vile mnaweza mkawa mchango kuwasaidia kamati ya ulinzi na usalama ya mtaa kuwapa elimu ya namna gani kudhibiti utovu wa nidhamu wa bodaboda. Sasa kuna mawazo yametolewa kuwekwa taa, kuna mawazo yametolewa kuwekwa bumps, speed bumps. Sasa haya yote inabidi wataalamu wakae, ndio maana nimemwita mtaalamu na yeye aone, alafu tujue njia mbele itakuwa vipi. Lengo kubwa ni kudhibiti ajali, lengo kubwa watu wafuate sheria za barabarani, na hili tulisema mpaka bungeni, bodaboda wengi hawafuati sheria. Sio taa hizi, hata ukienda pale Kamata wanajipitia tu, wanapoteza maisha yao, wanaumiza viungo vyao, wanapata hasara kubwa sana kuziendesha familia zao kutokana na kutokuwa waangalifu kwenye barabara. Tunaendelea kusisitiza na kuwaomba bodaboda na watumiaji wote wa moto wazingatie sheria za barabarani kuokoa maisha yao, kuokoa na mali za watu na mali walizokabidhiwa kufanyia biashara zao.